Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Kwenye post, kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Tanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia, "Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii?" Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote, wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they're just printing. They're just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unaoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unaoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wanaofanya wakini macho, soda itakuwa shilingi 5000 au itakuwa 4000 kwa sababu hela imeisha thamani. Kwa hiyo yani Samia kaamua kudestroy nchi, yani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yaani hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29.
Pesa ya Tanzania huenda ikapoteza thamani kama kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kusema hapo kwenye hii video ni kweli, na alikuwa ameweza kupost picha ya watu ambao wakikuwa wamepanga line wakipewa pesa fulani, anasema ni 10,000 10,000 ya kuhudhuria kwenye mkutano, na ameweza kusema serikali ina print pesa zaidi na zaidi ndio iweze kuzuia watu kuenda maandamano na pia waweze kuwapatia hela ya kukua wakihudhuria mikutano yao, na ameweza kusema hiyo pesa kama ni kweli inafanyiwa that printing, nchi ya Tanzania huenda itajipata mahali pabaya zaidi na zaidi manake ya hiyo printing. Na pia ameweza kusema Samia Suluhu Hassan ama serikali ya Samia Suluhu Hassan inawazuia na inakosa kuwapea haki wa Tanzania ndio waweze kuwachagua chama wanachokitaka na rais wanaye mtaka wao binafsi. Hizo ni kati ya vitu ambazo Mange ameweza kusema, na amesema anapewa news kutoka pale direct, wale watu wako pale ndani mbele kwa mbele na zile vitu ambazo zinaweza kufanyika. Lakini kwenye video hii ambayo iko pale unapata ni kweli, unaona watu wakipewa pesa wakiwa wako kando kwenye mabasi ya mwendo kasi. Ina maana kuna pesa walikuwa wanapewa wakiwa wanaenda sehemu fulani, na line wanapiga foleni ambao ni kubwa sana wakireceive hizo pesa ambazo Mange Kimambi anazozisema ni 10,000 10,000. Na unapata yeye Mange Kimambi yuko na information fulani, si vitu anakuja tu kukurupukwa tu. Unapata kuna information fulani anakuwa nayo na anaua kuwa anasema anapewa na watu ambao wako pale kwenye deep state. Tunaweza kusema ni wasaliti fulani wako pale bado kwenye serikali. Unapata ni wao wanampelekea maneno na unapata ukweli, maneno zinakuwa ni za kweli. So Mange Kimambi hajawahi kukosea.
Sana anakuanga yuko pale kwenye point, na akikuja kuzungumza pia anazungumza kitu ambacho kiko ukweli, kina evidence fulani. Mange Kimambi hajasahau kukumbusha Watanzania kwa jumla, akiwaambia tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba watu wataweza kutokea na kufanya maandamano ndio waweze kuchukua Tanzania iwe ya huru na haki. Na amesema watu lazima hiyo siku wasiisahau, na kila kwenye post zake siku hizi amekuwa kila mwisho wa kitu lazima akuwe akitaja hiyo siku ya maandamano, akisema hiyo siku ni lazima Tanzania itasimama na lazima Tanzania itasimama na haki, na pia kama ni utekaji upate watu hawatekwi. So hizo ni kati ya vitu ambazo Mange Kimambi amekuwa akifight sana sana. Amekuwa akifight pia Tundu Lissu aweze kuachiwa, amekuwa akifight watu wote ambao wamekuwa wakitekwa, amekuwa akifight juu ya corruption nchini Tanzania. Lakini kwa sasa hivi kama nchini Tanzania wanaweza kukua wana print zile pesa, utapata pesa ya Tanzania itashuka, itashuka sana kiuchumi, na pia wataenda vibaya kiuchumi. Kumbuka pia siku ya maandamano pia inaweza kuwa ni siku ambayo itakuwa pia ni hatari zaidi, manake maandamano ikifanyika hata pale nchini Kenya, unapata biashara fulani zinasimama, unapata kuna mambo hayakwendi, unapata nchi inapoteza pesa nyingi sana sana. Lakini Mange anasema hiyo siku lazima watu wakomboe nchi yao ambayo ni nchi ya Tanzania, na anasema lazima Watanzania wapate haki yao ya kukua wanaweza kumchagua mtu ambaye wao wanamtaka na chama ambacho wanakitaka, wala si kufosiwa kuchagua mtu fulani. Na mtu kama Mange Kimambi unapata ni mtu hata huwa anakaa anapea Rais Samia Suluhu Hassan changamoto fulani, manake wakikaa kidogo unapata amesema hiki, wakikwenda kando kidogo unapata ametoa story fulani, na unapata watu wakienda kuifuatilia wanaenda kupata kuna kitu ndani yake. So watu kama Mange Kimambi ambao ni wanaharakati huwa wanasaidia pia sana kwenye nchi, na unapata wanaharakati kwa kila nchi wako. Kenya wapo, Uganda wapo. So hao ni watu wanakuanga wa kawaida kwenye dunia. Lazima kukuwe na wanaharakati ambao wanasemea wananchi, wanasemea watu ambao ni wanyonge, watu ambao hawawezi ku raise sauti zao, na unapata pia wanasaidia serikali kujirekebisha zaidi na zaidi mahali ambapo wanaweza kuwa wamekosea zaidi. Na sisi kama mafans wa Black Mind Production Media tunazidi kuwaletea news ndio tuweze kufikia levels za kimataifa. Na kama tumekuwa pia tunakufurahisha ama umepatana na habari ya hii kwa siku ya kwanza, tunawaombea sana mkuwe na amani, na Tanzania pia iwe nchi ya amani, ama Afrika na dunia mzima kukuwe na amani zaidi na zaidi. Hebu type kwenye comment section na msisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Black Mind Production Media. Naitwa Presenter Nillan, I'm Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.